Sehemu ya barabara kutoka Nsalaga, yani sehemu ya Uyole hadi Ifisi, uwanja wa ndege wa Songwe, ina urefu wa kilomita 29 na itajengwa kwa njia nne, yani dual carriageway, ambapo ni sawa na kilomita 58 kwa barabara ya njia mbili, yani single carriageway. Ujenzi utazingatia viwango vifuatavyo. Tabaka la chini la msingi, yani subbase, litajengwa kwa kifusi cha changarawe kilichochanganyika na saruji, yani C2, lenye unene wa milimita 350. Tabaka la juu la msingi litajengwa kwa kutumia zege la lami, yani asphalt concrete base, lenye unene wa milimita 210. Upana wa barabara utakuwa mita 7 kwa kila barabara ya njia mbili ya upande mmoja, yani kila leni moja mita 3.5, na upana wa mita 9 kwa sehemu ya katikati ya kutenganisha barabara, yani median. Kuna sehemu ya katikati ambayo itabaki itakuwa na upana wa mita 9 ambayo ni median, na baadaye kama kutakuwa kujenga BRT basi hiyo inaweza kutumika kujenga BRT. Na kutakuwa na njia za waenda kwa miguu, yani pedestrian walkways, zenye upana wa mita 2.5 kila upande wa barabara.
Ndugu zangu wana Mbeya, tuko hapa kushuhudia mkataba mkubwa wa zaidi ya bilioni 164 ukijumlisha na kodi. Mradi huu ni mkubwa, sio tu utaupendezesha mji, unatuletea maendeleo. Sisi wana Mbeya mjini tuliomba mradi huu uanzie hapa. Kwa maana ipi? Hapa ndio mjini, hapa ndio kuna msongamano. Barabara inaanzia mjini kuelekea kijijini. Sasa upande huu wa Mbalizi tutakuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa sana ajali, lakini bado tutakuwa na changamoto kwenye eneo letu la Mlima Nyoka. Kwa hiyo kwa sababu barabara awamu hii inaanzia hapo Nsalaga kuelekea airport, tunaomba barabara hii sasa ya kipande cha Uyole Igawa, maana sisi hatutaji Igawa Uyole, msije mkaanzia Igawa. Uyole kuelekea Igawa, zile kilomita 3 za kuanzia hapo Nsalaga mpaka Mlima Nyoka ziingie kwenye mradi huu. Kwa nini Mheshimiwa Waziri? Kwa sababu maeneo mawili korofi kwenye eneo la ajali kwenye barabara hii ni Mlima Nyoka na Mlima Mbalizi. Ikiwa tutatengeneza eneo moja tu hili la Mbalizi alafu tukaacha Mlima Nyoka, itakuwa mtihani huko pale pale. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri, sisi tumekuomba wewe utakapokuja utusemee na zile tulizomwomba Rais kwa maana ya kilomita 32, lakini tunaomba utuongeze 3 za kutoka Uyole sasa Nsalaga kuelekea Mlima Nyoka, alafu huko Igawa tutajua baadaye.
Uhitaji wa barabara upo maeneo mengi nchini. Uhitaji wa barabara njia nne uko maeneo mengi nchini. Lakini Mheshimiwa Rais akaona niwape zawadi hii wana Mbeya siku hii ya Valentine tarehe 14 mwezi wa pili. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini ndugu zangu niwaambieni, sisi wana Mbeya tunatakiwa kwa namna moja au nyingine tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Spika wetu Dr. Tulia Ackson. Dr. Tulia Ackson, baada ya kuona kwamba tunahangaika na njia ya barabara ya njia nne, nilimshirikisha Mheshimiwa Dr. Tulia. Nikamwambia Mheshimiwa Tulia, mchakato ulipofika uko hapa, tunaomba uweke msisitizo ili zoezi liendelee. Jamani, Dr. Tulia, mimi nakushukuru sana. Leo hii nimewapa wana Mbeya siri hiyo. Mheshimiwa Dr. Tulia amemsumbua sana Mheshimiwa Mbarawa, amemsumbua sana Mheshimiwa Rais, na leo hii tunasaini huu mkataba. Hongera sana Dr. Tulia. Niwatoe mashaka wananchi. Tumekuwa tukitaja hapa kilomita 29. Niwaambieni, wakati tunaichomoa hii barabara kutoka kwenye kilomita 218 tulikuwa tumechomoa kilomita 29. Wakati anakuja Mheshimiwa Rais tayari tumepitisha kilomita 29. Mheshimiwa Rais ameridhia kilomita zile 3 zijengwe mpaka airport. Kwa hiyo msio na mashaka, kilomita zile 3 ziko pale pale. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Mbarawa.
Aidha, napenda nichukue fursa hii kusisitiza sana TANROADS wawe wazalendo katika kusimamia mradi huu ili value for money, thamani ya pesa kwenye ujenzi wa mradi huu iweze kupatikana kwa 100%. Naomba nitoe rai juu ya ulinzi wa miradi na vifaa vinavyotumika katika ujenzi. Tunasisitiza wananchi wetu Wawe wazalendo, wawe waaminifu, wasiwe na tabia ya wizi wa vifaa vya miradi. Kumetokea baadhi ya miradi sasa hivi, hasa kule kwenye miradi ya SGR, kumetokea watu ambao si wazalendo, wamekuwa na tabia ya kufanya wizi wa baadhi ya vifaa vya miradi. Lakini kwa hapa Mbeya ninajua watu ni waaminifu, watu ni wastaarabu, watu ni waungwana, watakuwa walinzi wazuri kwenye mradi huu ambao tumesaini muda mfupi uliopita.